Kabla hatujafika mwisho, nimeelekezwa hadhara hii itakuwa na kusemwa na msemaji wetu leo ni Ustadh Muhammad. Nimalizie na lile la mwisho Konsel. Ustadh Muhammad kaniruhusu nimalizie Konsel. Yeye ndo atakayekuwa msemaji wetu. Ana mambo mengi huyu, hapa sio mahali pake, lakini mtosheke tu kwamba analiongoza jahazi pale Dar es Salaam katika maeneo ya Ilala. Wakati msemaji anaendelea, wale watu tuliofanya nao vikao wanafunzi, mbona kabla sija kuamsha waamka? Tafadhali nakuomba ukae kidogo nikuamshe. Kaka yangu, ndugu yangu Sheikh Muhammad Konsel, karibu usimame uweze kuzungumza na Waislamu inshallah. Karibu usimame inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nimesimama kwa adab, si msemaji, sina mazungumzo, lakini kwa heshima ya huyo alionisimamisha, la manduhata li ila mukhalafati, kwa ajili hiyo ndio nimesimama. Labda niseme neno moja la mwanachuoni akiitwa Saleh ibn Abdi al-Quddus, asema man allama an-nasa kana khaira abi dhaka abu ruh la abu nutafi, mwenye kuwasomesha watu ndiyo bora ya baba. Mtu alosomesha watu ndiyo bora ya baba, huyo ni baba wa roho, sio baba wa nutafi. Nutafi ni jamii ya nutfa. Wanachuoni wengi, watu wote wanajua nutfa ni nini. Sifasiri sehemu ya nutfa, si fasiri, si adab mbele ya mashekhe kufasiri nutfa. Kwa hiyo mababa zetu walotuzaa ni Abu Nutafi. Shekhe wetu Sheikh Muhammad Ayubu ni Abu Ruh. Kwa hiyo sisi sote tumekusanyishwa hapa na Abu Ruh, baba wa roho, baba wa roho zetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Kwa hiyo mtu anamuiga babake, mtu ili afanikiwe anamuiga babake, na sisi sote tulo hapa tunatakiwa tumuige baba yetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Amefanyaje yeye mpaka amefikia hapa? Alikamatana na maneno ya yule aliyosema, walau anna ahla alilmi swanuhu swanahum walau adhamuhu la'adhama, lau kwamba watu wa ilmu wangelihifadhi ile ilmu na wao ingewahifadhi. Sheikh Muhammad alihifadhi ilmu, akajua mahali pa kuiweka, na watu wakawa wanaitumia ile ilmu. Alafu hakutosheka, baada alipoikusanya akaisoma, alafu akaangalia watu gani wa kuwapa, akawapa, akaihifadhi, lakini pia akaiadhimisha. Kila mwaka ikawa watu hukutana wanaadhimisha, lakini ni yeye aliamua kuiadhimisha naye ikamuadhimisha. Kwa hiyo ameihifadhi, imemuhifadhi, na ameiadhimisha nayo imemuadhimisha. Kwa hiyo haya tunayoyaona ni kwa sababu yeye mwenyewe shekhe alihifadhi ilmu na ilmu ikamhifadhi, akaiadhimisha ilmu nayo inamuadhimisha. Ndiyo sera hii, kila ukipata ilmu basi ipatikane siku unaiadhimisha. Ukiadhimisha na ilmu nayo itakuadhimisha, kwa sababu wanasema idha hamalta, ukimbebesha ilman Ukiibebesha ile ilmu ila safihi, mtu ambaye kwamba ni mpumbavu, lakad hamalta bidhaatan la tunfaku, umeibebesha bidhaa ambayo haitatumiwa. Lazima ilmu umbebeshe mtu wa sawasawa. Ukishambebesha mtu wa sawasawa, ilmu kama ile itatumiwa. Lakini kama ilmu utambebesha yoyote tu, ili mradi mtu tu apewe ilmu, matokeo yake yatakuwa ni mabaya, matokeo yake utajuta kwa nini umembebesha mtu huyo. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.